Bana, kama na wewe ni kati ya watu wengi ambao wanafuatilia sana mitandao ya kijamii kwa kina, nadhani utakuwa umekutana na story ambayo inamhusu msanii Diamond Platnumz, na hii imekuja baada ya yeye kuonekana akiwa pale Zanzibari kwenye eneo ambalo linasemekana ni eneo ambalo yeye anataka kulinunua au ameshalinunua pia kwa ajili ya kufanya mambo mawili matatu kwa ajili ya kuendeleza kipato kiendelee kujaa, mifuko endelee kujaa na vitu vingine kama hivyo. Sasa labda unaweza ukawa unajiuliza ni kitu gani ambacho kinaendelea. Stories za chini chini ni kwamba Diamond Platnumz amelipia lile eneo kwa ajili ya kutengeneza au kujenga hotel ambayo itakuwa inapokea wageni tofauti tofauti kutoka mataifa tofauti tofauti ili kuongezea kipato nchi, lakini pia kujiongezea kipato yeye kama mtu binafsi au kama investor ambaye ameamua kuinvest hotel na vitu vingine kama hivyo. Baba Levo yeye ana mtazamo wake tofauti kidogo. Sisi lile tunaona ni eneo la kawaida ambalo liko pembezoni mwa bahari, lakini yeye anasema amenunua kisiwa. Sasa hatujui kama eneo limeahirishwa kununuliwa na akaenda kununua kisiwa, we don't know yet, lakini endelea kukaa na sisi karibu on Instagram, tuende kama Abby1 Media, lakini pia subscribe YouTube channel yetu ni Abby1 Media, share, like, drop your comment kama unajua chochote kuhusiana na hili tukio ambalo linatokea kule Zanzibar au ambalo tayari limeshatokea pale Zanzibar, kwamba Diamond Platnumz ananunua eneo kwa ajili ya kufanyia nini, lakini pia amenunua kisiwa au ni eneo la kawaida kama ambavyo tuliona mwanzo. On Instagram pia nenda kama pettie_tz, petit_tz. Bye bye.